Pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yawe yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekwishaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapo baadhi ya wenzetu wanauliza kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Halafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika.